Kiu yako ya kupata habari tunaitambua na tunaahidi kuikata.
Mtazamaji wa AKO TV, kama ambavyo ilivyo ada, tunazidi kuzungumza na mashabiki wa soka wakiwemo wa Simba Sports Club, lakini pia Yanga ambao wanajiita ni mabingwa wa nchi. Hebu tuzungumze nao wenyewe, wana yapi ya kutueleza baada ya matokeo ya goli 5-1 katika mchezo ambao ulihusisha dabi ya Kariakoo msimu huu wa 2023 2024. Karibu sana mzee wangu.
Kwa majina naitwa Amoni, mwenyeji wa Babati Nanyala. Kulingana na swali lako, wale jamaa tulikuwa tunawapiga toka mapema, kwa sababu Yanga ama timu ya wananchi ina timu nzuri, kuanzia uongozi, tunakuja benchi la ufundi, alafu wachezaji wa ndani. Ni timu ambayo imekamilika safu zote tatu. Yaani tunaposema safu tatu, utatu mtakatifu. Utatu mtakatifu unaanza uongozi, inakuja benchi la ufundi, mwisho inakuja wachezaji wa ndani ama wachezaji wa kwenye pitch. Ndio utatu mtakatifu. Kwa hiyo sisi sehemu zote hizo tatu ni sehemu ambazo timu ya Yanga imekamilika, haina wasiwasi.
Kwa namna ambavyo unaitazama kikosi chako msimu huu, tumeona kuna wachezaji kama Max Nzengeli, kuna Mzize, kuna Pacome Zouzoua. Hao wote wameboresha, bila kumsahau Aziz Ki, wamekuwa na bahati ya kupata magoli wanapokuwa uwanjani. Unadhani ubora huu unatokana na usajili ambao viongozi wenu wamesimamia msimu huu au ni jitihada za wachezaji wenyewe?
Wakati timu ya Yanga inasajili watu walisema oh, Yanga inaenda kuleta Wakongo, wacheza disco, wacheza mziki, wa Pepe Kalle, sijui wa Koffi Olomide, lakini madhara wameanza kuyaona sasa.
Hayupo.
Nzengeli Pacome, mzee wa beach, ni kitu kingine tena. Washukuru Mungu, kama mtu anaswali akaswali, kama mtu anasali aende kanisani, lakini siku ile bao 8 ziliwahusu. Yanga haikubahatisha, ule ni usajili mzuri, na kwa taarifa tulizonazo Januari hii vifaa vingine vipya tunafungua kwenye karatasi tunaviweka. Sasa tukutane na wale madunduka wale wataimba po.
Wanasema kwamba mmecheza na timu Simba mkatoa mabao 5-1, mkaja mkacheza na Coastal mkashindwa, yaani mkapata goli moja dakika za jioni. Pengine hili unalizungumziaje? Ni kweli mliotea ama ilikuwaje?
Kwanza mimi naweza kusema kwamba Simba walishindwa kuiheshimu Yanga. Laiti kama wangeliheshimu Yanga hizo goli 5 zisingefika. Coast walisema tunacheza na bingwa, lazima tumpe shikamoo. Ukifika sehemu yoyote ile ukikuta wazee wamekaa, lazima uwaamkie shikamoo, alafu ndo uendelee na shughuli zako. Kwa hiyo Yanga alipofika Coast nani Tanga, Coast walimheshimu, walivyomheshimu wakacheza kulinda goli lao wasifungwe. Lakini mkubwa ni mkubwa tu, ana njia nyingi, na ndio maana amevumilia we, lakini mwishoni akaja akawa amechoka, uvumilivu kamshinda, basi akaamua akaachia njia, wanaume wakapita.
Kwa sababu ni dabi imesababisha kocha wao kuondoshwa, lakini pia nyie ni watani wa jadi. Nadhani walifanya usahihi wa kumfukuza kocha wao kipindi ambacho baada tu ya kufungwa na mtani.
Unajua, kwanza Simba wamekurupuka, na hii inatuonyesha kwamba timu ya Simba kocha hana kazi. Yaani kocha hasajili, kocha hana sauti, inawezekana kocha anapangiwa mpaka timu. Kufungwa ni kufungwa. Arsenal wamewahi kufungwa bao 8 kama sio 8 7, lakini hata siku moja sijawahi kuona Arsene Wenger akifukuzwa, Barcelona alimfunga Ferguson mpaka akatetemeka, lakini hakuondoka. Lakini nashangaa wenzangu ama wenzetu Simba kufungwa bao 5 wanamfukuza kocha kwa kosa lipi? Ina maana yule kocha hasajili, kocha hana sauti, kocha anapangiwa timu. Kwa hiyo kama anapangiwa timu, hasajili, hana sauti, hivyo vitu vyote vinaweza vikasababisha Waswahili wa Babati wanapenda kusema kwamba mbaazi ikikosa mvua inasikizia jua. Kwa hiyo ule ni utetezi ambao hauna mashiko. Wao walipaswa wasubiri msimu huu uishe. Sasa tunaingia kwenye klabu bingwa. Leo hii unafukuza kocha, kocha naye kuja anakuja kuanza mmoja, utapigwa mvua tena.
Ukiangalia namna ambavyo sasa soka letu linakuwa, lakini pia kumekuwa na changamoto za hapa na pale. Timu ya Simba imefungwa goli 5. Ukiangalia pia kuna vilabu vingine ambavyo vimefungwa goli 5 na Yanga hao hao, lakini haikutokea kashikashi kama ambavyo imekuwa kwa Simba. Imesemekana kwamba kuna baadhi ya wachezaji wa Simba ambao wamesimamishwa hivi sasa kwa ajili ya uchunguzi, kwamba TAKUKURU waingie kazini wawachunguze, kwamba wao inawezekana kuna namna wamefanya kuihujumu timu. Unadhani kuna usahihi sasa wa kuwaingiza wachezaji moja kwa moja kwenye tuhuma nzito kama hizi?
Swali lako ni zuri. Naweza kusema kwamba mfamaji haachi kutapatapa. Simba wanatapatapa, hawaamini kama kweli Yanga imewafunga goli 5. Kuanza kuwalaumu wachezaji si sasa kazi yao, kwanza waanze kujenga timu. Lakini tuseme kwamba Simba waache kusajili wazee. Ukiangalia ile timu nzima ya Simba ile, ukianza na Aishi Manula mwenyewe ni mzee, Kapombe mzee, beki tatu yule ni mzee, unakuja Saido ni mzee, alafu kuna mabeki wawili Inonga na mwenzake huyu anaitwa nani sijui, Chemalon. Inonga anacheza na jukwaa, badala ya kupiga mpira mbele au asaidie kutanguliza mashambulizi mbele, Inonga anaanza kucheka na jukwaa. Madhara yake sasa amekuja kuyaona kwenye bao 5, na yule hata amini. Subiri mwezi wa 4 sio mbali, tukitoka kwenye Kwaresma ya Pasaka, tukimaliza Kwaresma wa kwanza tunakutana na nani? Na Simba. Lazima atakula 8, na akicheza ovyo 10 zinamuhusu, kwa sababu haiwezekani ufungwe bao 5 alafu ukosekose bao 10. Kwa hiyo waache munkari, wasajili timu, wale wazee waondoe, waamini vijana ambao wanaweza kuleta faida hapo baadaye.
Mimi nikushukuru sana.
Mimi nikushukuru ndugu yangu, nilikuwa na wajibu hawa jamaa na nina usongo nao, hata tukutane sasa hivi anakula zingine. Nakushukuru sana.
Asante sana. Asante sana.